Za Kiarabu wanaokutana Cairo, Misri, kujadili jinsi ya kujenga upya Gaza bila ya kuwaacha Wapalestina bila ya makazi wameidhinisha mipango ya kujenga makazi mapya 200,000 kwa gharama ya dola bilioni 20. Peter Mwangangi anaarifu zaidi.
Mpango huo pia unataka uchaguzi ufanyike katika maeneo yote ya Palestina katika kipindi cha mwaka mmoja. Viongozi hao wameomba jumuiya ya kimataifa na asasi za kifedha kujitolea kufadhili mpango huo. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa gharama ya kuujenga upya ukanda wa Gaza ni zaidi ya dola bilioni 50. Nchi za Kiarabu zimekuwa zikikabiliwa na shinikizo la kuja na mapendekezo mbadala na yale yaliyotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka kudhibiti Gaza na kuhamisha Wapalestina wa Gaza hadi nchi jirani, pendekezo ambalo limepingwa vikali na nchi hizo za Kiarabu na jumuiya ya kimataifa. Kundi la wanamgambo la Hamas limetaka viongozi hao wanaohudhuria mkutano huo wa kilele kuepusha kuondolewa kwa Wapalestina wa Gaza. Hamas inasema inatumai kuwa viongozi wa Kiarabu watakuwa na wajibu muhimu na utakaofanya kazi wa kukomesha janga la kibinadamu lililosababishwa na kukaliwa kimabavu kwa ukanda wa Gaza. Marekani ilikuwa imependekeza wa Gaza wahamishiwe nchi jirani za Misri na Jordan. Mkutano huo unajiri huku kukiwa na mkwamo kati ya Hamas na Israel kuhusu hatua inayofuata juu ya hatima ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya pande hizo mbili tarehe 19 Januari. Baada ya awamu ya kwanza ya makubaliano hayo kuisha mwishoni mwa juma lililopita bila mwafaka ya namna gani yatakavyoendelezwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza misaada ya kibinadamu izuiwe kuingia ukanda wa Gaza. Hamas imesema kitendo cha Israel kuzuia misaada kuingia Gaza kwa siku 3 mfululizo ni dhihirisho la wazi na linalojitokeza kila mara la jinsi Israel inavyokiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na inachukulia kuwa uhalifu wa kivita. Israel kwa upande wake imesema iko tayari kusonga mbele na awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha vita iwapo tu silaha zote zitawekwa chini Gaza na mateka wote watarejeshwa Israel. Waziri wa mambo ya nje Gideon Saar amewaambia waandishi wa habari kuwa ufadhili mkubwa wa Hamas unatokana na misaada ya kibinadamu, akitetea uamuzi wa Israel kusitisha misaada kuingia Gaza. Waziri wa mambo ya nje Gideon Saar amewaambia waandishi wa habari kuwa ufadhili mkubwa wa Hamas unatokana na misaada ya kibinadamu, akitetea uamuzi wa Israel kusitisha misaada kuingia Gaza. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Palestina UNRWA Philippe Lazzarini amesisitiza kuwa hatua ya Israel inahatarisha maisha ya Wapalestina.
Naam, hiyo ni ripoti yake Peter Mwangangi hapo. Msikilizaji, leo China na Canada zimelipiza kisasi ushuru mpya wa Marekani kwa kutangaza ongezeko la ushuru kwa bidhaa mbalimbali za Marekani. China pia imewekea makampuni 25 ya Marekani vikwazo kwa uuzaji wa nje na uwekezaji kwa misingi ya usalama wa taifa. Mexico, ambayo pia imelengwa na nyongeza ya ushuru kutoka Marekani, imesema hakuna sababu ya Marekani kuchukua hatua hizo. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Marekani imeanza kutekeleza amri ya Donald Trump ya kuongeza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka mataifa ya Canada na Mexico. Ushuru wa asilimia 10 ambao ulikuwa umewekewa bidhaa kutoka China umeongezwa hadi asilimia 25. Mapema bei ya hisa imeanguka katika soko la hisa nchini Marekani baada ya Trump kusema lazima ushuru huo mpya utekelezwe. Kwa kujibu tangazo la Marekani, Kanada imesema itatekeleza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zinazogharimu zaidi ya bilioni 1 kutoka Marekani. China pia imesema itaongeza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani hadi asilimia 15. Mexico pia imesema itajibu hatua hiyo ya Marekani. Naibu waziri wa zamani wa biashara wa Mexico Juan Carlos Becker amesema hatua hiyo ya Trump itaathiri makampuni ya Marekani yaliyoko nchini Mexico.
The most immediate one would be, of course, stock market, exchange rate, and other variables that can be expected within the few hours once the tariffs have been confirmed.
Ile ya kwanza itaathiri soko la hisa na pia ada ya ubadilishanaji wa pesa itaongezeka, ila baada ya muda kama mwezi mmoja au mbili, kulingana na jinsi hali itakavyokuwa, nategemea kuwa baadhi ya makampuni ambayo yamo humu nchini huenda yakatangaza kuwa yanafanya mabadiliko katika uzalishaji wa bidhaa na mengine huenda yakarudi Marekani ili kumfurahisha Trump.
Now, in the longer term, and by longer, I mean maybe 1 month, maybe 2 months, this is just how fast things are moving right now. I do expect that some investments that are due or that to Donald Trump and by extension to avoid those tariffs.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Canada Melanie Joly amesema taifa lake liko tayari kupambana na ushuru mpya wa Trump.
We know that this is an existential threat to us, and there are thousands of jobs in Canada at stake now.
Tunajua athari ya hatua hii na ajira nyingi nchini Canada zipo katika hatari ya kupotea, ila sasa tuko tayari iwapo Marekani itatangaza vita vya kibiashara.
Done the work. We are ready should the U.S. decide to launch their trade war.
Hatutarajii hili, ila tumeona mara nyingi maamuzi ya ofisi ya The Oval hayatabiriki.
We will be ready. We are not looking for this. We're not seeking this. That comes out of the Oval Office, and we will be dealing with it.
Na msikilizaji, nageukia sasa ukurasa wetu wa Facebook kutizama maoni ambayo umenitumia hapa msikilizaji. Ali Mrangi Gigiri Mresa wa Mabibo Vina, Dar es Salaam, Tanzania, unasema Trump kusimamisha msaada wa kijeshi Ukraine kiukweli inaweza kuleta sintofahamu kabisa. Baba yetu Saloni wa Lukokola, Arusha, Tanzania, anasema dawa ya vita kati ya Ukraine na Urusi ni mazungumzo na si vinginevyo. Ninaona hapa Bwali Costa wa Soko Kuu Majengo, Dodoma, Tanzania, naye anasema Umoja wa Mataifa ni wazi kuwa wanaolalamika kuhusu hali ya DRC na ni wazi hawana tena meno ya kutatua mgogoro huo. Hayo ni maoni yake. Lakini Mupenda Bisimo Muhindagiga ambaye yuko huko DRC anasema hivi vita kwa kweli hapa Goma tunataka tu salama katika nchi yetu na vikamilike. Huku Umivu Kihonza naye akiwa Iringa Kihodombi anasema Urusi malizeni hizo tofauti na Ukraine. James Ferdinand Barige wa Kiamata Kiteme Kasharuga Tanzania huko anasema suluhisho la kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine ni mazungumzo na sio kutitimuliana misuli. Simon Dasco wa Timboro kwa Arusha unasema ni kweli jinsi inavyoonekana Rwanda inahusika moja kwa moja katika mzozo unaoendelea DR Congo. Ni maoni yake hayo msikilizaji. Peter Fanaeli wa Arusha Tanzania naye anasema namshauri Rais Kagame aache ubabe, kwani tabia hiyo huwa inawaumiza wasio na hatia. Ni kushukuru sana msikilizaji kwa kututumia maoni yako, naendelea kufanya hivyo katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya mubashara hapo, lakini vile vile pia kwenye tovuti yetu bbcswahili.com, ambako hapo tumekuandalia taarifa kemkem kuhusu masuala ya siasa, uchumi, masuala ya kijamii, lakini vile vile pia kuna taarifa za spoti na video fupi katika tovuti yetu.
Ni saa 1 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kwa ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawa na saa 12:15 kwa Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni hii ni pamoja na Ujerumani na Kanada zasitisha misaada kwa Rwanda ikituhumu nchi hiyo kwa kuhusika katika mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujerumani na Kanada zasitisha misaada kwa Rwanda na vile vile Ukraine na washirika wake wa ukosoa uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Hii ni BBC.
Shukran kwamba bado unayategea sikio matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na Mikaro Robi na mwenzangu Regina Mziwanda. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto la UNICEF limesema wapiganaji wenye silaha wanawabaka na kuwanajisi kingono watoto wengine hata wa umri wa mwaka mmoja nchini Sudan. Unyanyasaji mkubwa wa kingono umerekodiwa tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuzuka Sudan miaka miwili iliyopita. Lakini hii ndio ripoti ya kwanza ya kina inayoainisha athari za mgogoro huo kwa watoto. Ripoti ya mwandishi wa BBC Barbara Plett inawasilishwa na Leila Mohamed.
Ripoti hiyo inatoa maelezo ya kusikitisha ya unyanyasaji wa kutisha dhidi ya watoto katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan. Ripoti hiyo inasema kwamba zaidi ya watoto 200 wamebakwa na watu waliojihami kuanzia mwanzoni mwa mwaka jana, lakini hii ni idadi ndogo tu za kesi hizo, kwani familia nyingi zinaogopa kulipizwa kisasi au unyanyapaa wa kijamii iwapo watazungumzia swala hilo. Visa viwili kati ya vitatu vya waathirika vilinakiliwa ni kuhusiana na wasichana, huku theluthi moja ikiwa ni watoto wa kiume. Cha kushangaza ni kuwa 16 kati ya watoto hao walikuwa na miaka 5 huku wengine 4 wakiwa ni watoto wachanga. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF halisemi nani aliyehusika, lakini uchunguzi mwingine wa Umoja wa Mataifa umelaumu zaidi vikosi vya wanamgambo vya RSF kwa unyanyasaji mkubwa wa kijinsia. Ubakaji unatumika kama silaha ya vita dhidi ya raia, haswa kwa makabila fulani. Watu wengi wanaokimbia vita na ambao wamelazimika kuyahama makwao kumewaacha wanawake na watoto katika hatari zaidi ya kushambuliwa. Mwito wa kibinadamu wa Umoja wa Mataifa kwa Sudan tayari umelemaa kutokana na kukosa fedha za kutosha. Kupunguzwa kwa hivi majuzi kwa misaada ya Marekani kunatarajiwa kupunguza zaidi mipango inayosaidia waathiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia.
Naam, ni Leila Mohamed na taarifa hiyo ilikuwa ni ya mwandishi wa BBC Barbara Plett. Na kufuatia taarifa hiyo basi Roncliffe Odit amezungumza na mtaalamu wa haki za watoto Tim Ekesa.
Wakiwa wanahusishwa katika vita saa hii, wao wataishi na hayo mambo kwa muda mrefu sana. Vita mingi duniani inaendelea kwa sababu ya watoto. Watoto ndio wanaishi miaka mingi sana, wengi wanaachwa kama mayatima, wengi wanaona wazazi wao wakifariki. Kwa hivyo pia wakiwa watu wazima watataka kuwa na hiyo, na pia kusema ili pia wa revenge kwa sababu waliona wazazi wao wakifa ama ndugu zao wakifa. Kwa mfano saa hii DRC Congo, ile M23 ukiangalia wengi ni watoto ambao wazazi wao walifurushwa miaka karibu 20 30 baadaye. Sasa hii wanarudi. Vita havitaisha ikiwa tuna dhulumu watoto na tunahusisha watoto.
Na kwa mtizamo wako binafsi, ni nini kimefanyika mpaka tumefikia hapa? Kitu gani kimechochea vita hivi kuendelea na watoto kudhulumiwa kiasi hiki?
Ningesema ni ile tabia mbaya tumekuwa nayo duniani mzima kwamba hatuheshimu haki za watoto, na pia watu wazima ni kile kujitakia. Obviously mambo ya Sudan ni mambo ya kisiasa, lakini hatujui watoto wanahusikaje kwa kisiasa, kwa sababu wao hawapigi kura, wao hawana ID. Watoto wengi wanasumulia nini ilitendeka. Wengine wanasema hao wapiganaji walipofika kwao nyumbani kama wazazi hawako, walikuwa wanaonyesha mabunduki alafu wanawabaka severally. Kama mtoto mmoja alibakwa na karibu watu sita, watu saba, hatujui kwa nini, alafu akaachwa akaenda zao. So kwa hivyo tunasema kwamba kweli kama vita ni vya watu wazima, hatuoni kwa nini wahusishe watoto, kwa nini wabake watoto kama ni vita. Wameanza kuweaponize hiyo mambo ya kubaka watoto, na ambayo sio kitu kizuri sana, kwa sababu hicho sasa hiyo ndio kuharibu, ndio kuleta mambo ya violence na pia kuleta shida kwa watoto ambao wataishi nazo. Wengine watapata mimba, wengine watapata magonjwa, kwa hivyo pia wataishi na shida mingi baadaye. Na already Sudan hata kabla vita haijaanza kulikuwa na shida mingi sana ya malnutrition. Watoto wengi hawakuwa na lishe bora. Sasa hivi vita ikiendelea hivi, watoto karibu milioni 17 hawako shuleni, wamekaa nyumbani tu miezi 8 hawajasoma. So kwa hivyo tunasema kwamba afadhali hizi vita zingesimamishwa ili watoto waende kuendelea na maisha yao, ili wapende nchi yao na pia wapende bara yao Afrika.
Unapozungumzia yote hayo, ni mikakati gani ambayo inapaswa kupangwa ama kuwekwa ili kuwasaidia watoto ambao wako katika maeneo haya ambao wanapitia dhuluma hizi?
Ya kwanza ni kwamba wale wapiganaji, wale mirengo tofauti yenye iko Sudan, tunawasihi kwamba waache watoto kwanza, wasimamishe vita kwa muda, wasimamishe ili waweze kuleta amani. Pasipo na amani watoto wataendelea kudhulumiwa. La pili ni kwamba tunajua kuna kama AU ambayo ni shirika kubwa la Afrika. Vita za Afrika ni zetu wenyewe. Lazima African Union ikuje na mpango mizuri, sio maneno tu, sio kuongea tu, sio kupanga tu, wakuje na mpango mizuri, mikakati mizuri ya haraka, ile immediate ones, zile za medium na long term, ambayo itasaidia kumaliza vita katika Afrika. Kwa hivyo najua kwamba hii mirengo miwili ya Sudan lazima inafadhiliwa. Hii mirengo miwili, ikuwe ya serikali, ikuwe ya wapingamizi, yote inafadhiliwa. Tunaweza kuanza na hiyo kwamba tuambie wale wanaowafadhili kwamba wasiwafadhili, ili tukue na amani, zile shida ambazo ziko zitatuliwa.